Nimeona watu wengi wanamsema, wapo watu ambao wanamsema Hussein Abel kwa goli alofungwa. Ile ni goli ambayo afungwa kipa yoyote duniani. Sijajua tu kwa nini watu wamechagua kumsema Hussein Abel kwa sababu ya kwenye lile goli. Labda kwa sababu limepigwa mbali kidogo, labda kwa sababu hawakutegemea big man apate goli, lakini labda kwa sababu Hussein Abel huwaga achezaji. Kwa hiyo ukicheza na ukifungwa goli la mbali kidogo, watu wanajua wewe ni mbovu kutokana na kufungwa goli la namna hiyo. Lakini ile goli anafungwa kipa yoyote duniani. Mpigaji wa ule mpira hakuwa anakusudia cross, alikusudia shuti. Na kama ulimuona ukiangalia kwenye replay alinyanyua kichwa kabla ya kupiga. Na hata ule upigaji wake sio wa cross, lakini namna alivyoupiga ule mpira alicross the goal. Yani kama vile hakwenda direct alipoenda Hussein Abel, umemvuka na kuingilia upande kama unashukia katika upande mwingine. Kile kimo ambacho kilipita ule mpira na kasi yake huwezi kuzuia ule mpira. Tutazungumza, tutamlaumu tu Hussein Abel, lakini ule mpira huwezi kuucheza.
Lakini goli ambalo anafungwa yeyote.
Labda kama kipa huko pale kuanzia asubuhi unausubiri mpira pale unapoingilia ndo unaupata. Lakini katika game kama vile unatunguliwa kipa yoyote yoyote. Wapo makipa wengi tu wakubwa duniani wamefungwa magoli ya namna ile. Yaani kipa yoyote unatunguliwa.
Bana,
Najaribu kuwaza kama ndugu yangu Aishi Manula ndo angekuwa amekaa golini alafu angefungwa lile goli. Mungu saidia, jana alikuwa benchi.
ingekuwa ni balaa zaidi.